Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kukutana asubuhi hii ya leo kwenye ofisi hizi za Shirika la Viwango Tanzania kwa ajili ya hafla hii fupi ya kuwakabidhi Watanzania tuzo yao ambayo sisi Shirika la Viwango tumeipokea kwa niaba yao. Lakini pili, naomba niwashukuru wote mliopo kwenye chumba hiki kwa kuweza kufika kwa ajili ya kazi hii njema, kazi ya kuwakabidhi tuzo wa Tanzania. Si ndio ya waandishi, umeipata vizuri? Aidha, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Shirika la Viwango Tanzania kwa kunipa heshima hii mimi Daktari Ashatu kuja kuipokea kwa niaba ya Watanzania tuzo yetu hii ambayo tumeipata Watanzania kupitia shirika letu kwa taasisi yetu hii kuwa ni taasisi bora ya udhibiti ndani ya bara zima la Afrika. Hongereni sana sana sana. Ninapowapa pongezi hizi, naomba nielekeze shukurani zetu za dhati sisi tuliokabidhiwa dhamana hii ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake madhubuti na thabiti ambao unawezesha taasisi zetu kuendelea kufanya vizuri na hatimaye leo hii moja ya taasisi zilizo chini ya uongozi wake imeweza kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa na kuibuka kuwa taasisi bora kabisa ya udhibiti ndani ya bara zima la Afrika. Ni kwa uongozi wake, ni kwa miongozo yake, maelekezo yake na umakini wake kwenye kazi ndiyo haya yanatokea. Hakika Watanzania tunajivunia sana kuwa naye kama rais wetu, kiongozi wetu makini ambaye anaendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara ndani ya taifa letu. Na moja ya mazingira wezeshi ni kuhakikisha tuna bidhaa zinazokidhi viwango kwenye soko letu la ndani, lakini bidhaa zinazokidhi viwango kwenye masoko ya nje ambazo zinazalishwa ndani ya taifa letu. Ndugu mwenyekiti na management nzima ya shirika letu la viwango, tuzo hii ambayo mmeipata si mafanikio yenu peke yenu, bali ni ya taifa letu kwa ujumla, kwani inaweka taswira kule nje ya taifa letu, hasa kwenye sekta ya viwanda na biashara, ambayo pia ni kielelezo cha umahiri, ufanisi na weledi katika masuala ya viwango ndani ya bara letu la Afrika. Kwa mara nyingine tena ni kupongeze mwenyekiti wetu wa bodi kwa kazi njema ambayo unaifanya, management pamoja na watumishi wote. Huwa kuna usemi mmoja unasema, usipende kupiga kelele sana kwa maneno, vitendo vyako vipige kelele. Hiki ni kitendo kimepiga kelele ndani ya Afrika kwa watumishi wetu, kwa management pamoja na wewe mwenyekiti wetu wa bodi, kwamba mnaifanya kazi yetu nzuri. Kama ulivyosema, hatukuwa peke yetu. Tulikuwa nchi kadhaa ambazo ziliingia kwenye mchaka mchaka huu na taasisi zao, na hatimaye sisi tukaibuka kuwa vinara kwenye mashindano hayo, kwenye kura zilizopigwa. Ndugu mwenyekiti, nimetaarifiwa pia walikuwepo Watanzania wengine ambao ni wafanyabiashara ndani ya taifa letu walioshinda pia tuzo ndani ya mchakato huu. Hii yote inathibitisha maneno niliyoanza nayo: uongozi imara wa rais wetu, umakini wa taasisi zinazosimamia yale wanayoyafanya watu wetu ndani ya taifa letu, ndiyo inayoonekana kule nje na kuendelea kung'ara zaidi. Kama waziri mwenye dhamana ya kusimamia sekta hii ya viwanda na biashara, ambapo nyinyi TBS ni sehemu yetu, Ninajivunia mafanikio haya makubwa kwani yanatuweka kwenye ramani ya bara la Afrika, lakini pia ni chagizo katika masuala ya viwango, kwani ni kielelezo tosha kuwa Tanzania ni nchi yenye mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara, na nina imani kwamba tuzo hii itakuwa ni motisha tosha, lakini kivutio kwa bidhaa zetu kwenye soko la Afrika na duniani kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, sasa tunatekeleza itifaki ile tuliyosaini na kuanzishwa kwa soko la eneo huru la biashara Afrika, eneo lile la eneo huru la biashara Afrika. Huwezi kwenda kwenye soko lile kama bidhaa zako haziaminiki. Kwa hiyo tuzo hii inatuambia bidhaa zetu zinaaminika ndani ya Afrika. Wazalishaji wetu sasa tuendelee kuiamini na kukitumia chombo chetu hiki TBS, shirika letu hili tuendelee kulitumia kwa ajili ya bidhaa zetu ili ziingie sokoni bila kuwa na shaka yoyote, kwa sababu Afrika nzima imetutambua kazi njema tunayoifanya ya kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa zinafikia viwango vile vinavyohitajika ndani ya soko letu la Afrika. Huu ni mwanzo wa kuelekea na kuendelea kupeleka bidhaa zetu kwenye soko la dunia, kwa sababu usipoweza kuzalisha bidhaa zinazolingana na uhitaji wa dunia na uhitaji wa soko la dunia, huwezi kufikia viwango vile na huwezi kulifikia soko lile na huwezi kuongeza kiwango chako cha ufanyaji biashara. Tumekuwa tukiongelea sana urari hasi kati ya sisi tunaofanya biashara na mataifa mengine, kwamba wao wakiuza zaidi ndani ya taifa letu. Moja ilikuwa sababu ni hii. Sasa tumeaminika Afrika, ni wakati wetu sasa wa Afrika kuhakikisha bidhaa zetu ambazo zimetambulika ubora wake kupitia shirika letu la viwango Tanzania tuzifikishe kwenye soko la Afrika na tuendelee kuifikia dunia na kuihudumia dunia kutoka Tanzania. Tuzo hii tuliyoipata ni chagizo pia kwa wawekezaji wetu, ambapo tumemuona Daktari Samia Suluhu Hassan tangu ameingia madarakani, jukumu lake kubwa lilikuwa ni kuieleza dunia Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza. Hakuna mwekezaji anayepeleka mtaji wake kama hana uhakika na kitakachozalishwa na soko atapeleka wapi. Hii nayo inathibitisha jitihada zile za Mheshimiwa Rais wetu za kuita wawekezaji wetu, nazo zimeendelea kutubeba, na sasa kwa tuzo hii tunakwenda kupata wawekezaji wengi zaidi, kwa sababu wana uhakika wakiwekeza Tanzania, wakizalisha Tanzania, bidhaa zao zimeaminika kwenye soko la eneo huru la biashara Afrika na hatimaye duniani. Sisi tulioaminiwa na kupewa dhamana kwenye eneo hili la viwanda na biashara, tunaahidi kuendelea kuwatumikia wananchi wa Tanzania na taifa letu kwa ujumla, ili kuhakikisha tunaendelea kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji na biashara ndani ya taifa letu. Tunawaambia Watanzania tuko tayari. Ubora wa bidhaa zetu umethibitishwa na Afrika nzima. Karibuni tuendelee kuwekeza pamoja na kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba Tanzania inakuwa ni moja ya nchi yenye mazingira wezeshi na bora kabisa kwa biashara inatimia kwa vitendo. Tumeanza, twendeni pamoja, tuhitimishe na tuendelee kuieleza dunia uhakika huo kwa vitendo. Ninapohitimisha hotuba yangu hii fupi, kabla sijakabidhi tuzo hii kwenu nyinyi wanahabari, kwa niaba ya Watanzania muweze kuipokea, naomba niwaambie bodi pamoja na management ya TBS, huu ni mwanzo wa safari yetu ndefu ambayo bado tunayo. Mafanikio haya yasitufanye tukabweteka, yawe ni chachu ya sisi kujifunza zaidi wenzetu wanafanya nini duniani, ili tuendelee kuimarisha na hatimaye Ndani ya kipindi kifupi tuibuke washindi ulimwenguni, sio Afrika peke yake. Hatutoweza haya tusipoweza kurudi nyuma tukaangalia tulifanya nini, wapi tulijikwaa, yapi yalitupa mafanikio haya tunayoyaona leo, na tuboreshe pale ambako tuliona tulitakiwa kufanya vizuri zaidi, ili tuweze kuelekea huko duniani tunakotaka. Hii inatuambia kwamba tukiyafanya hayo yote, mwakani tutakutana hapa tukiwakabidhi Watanzania tuzo ya dunia na sio Afrika. Twendeni kwa pamoja na uwezo huo mnao, na dhamira njema ya rais wetu ameshaionyesha kwamba Tanzania ni sehemu salama kabisa kwa ufanyaji biashara ndani ya Afrika yetu na dunia kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, sasa nichukue fursa hii kuitangaza na kuiwasilisha rasmi tuzo hii hapa nchini kwamba tumeipokea na kwa Watanzania na wakabidhi, na kuipongeza tena taasisi yetu ya TBS, Shirika la Viwango Tanzania, kama mshindi wa taasisi bora ya udhibiti ubora. Mmenipata vizuri hapo? Naomba nirudie hapo. Namtangaza rasmi TBS au shirika letu la viwango Tanzania kama taasisi bora ya udhibiti ubora barani Afrika kwa mwaka 2023.
Kuwashukuru kwa kukubali kutenga muda wenu na kujumuika nasi katika siku hii muhimu kwa ajili ya kuwasilisha rasmi tuzo hii kwenu na kwa Watanzania wote kwa jumla. Mheshimiwa Waziri, nichukue na fursa hii kabisa kukushukuru kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu na kuwashukuru wale wote waliotupigia kura na hatimaye kuibuka washindi, kwani tuzo hii ni heshima si kwetu TBS bali na taifa kwa ujumla, hususan kwa maendeleo ya biashara ya ndani na nje ya nchi. Shukrani za dhati na za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti na kuendelea kutuamini sisi TBS kumsaidia katika kutekeleza masuala ya viwango nchini. Wa tuzo hizo, taasisi nyingine ambayo tulishindana nao ilikuwa inaitwa Food and Drugs Authority kutoka nchini Ghana. Tuzo hizi za African Business Leaders Award ambazo huandaliwa na taasisi iitwayo Africa Leadership Magazine ambayo ni ya Africa Leadership Organization ilishirikisha makundi mbalimbali kutoka nchi tofauti barani Afrika ikiwemo Kenya, Uganda, Afrika Kusini, Mauritius, Morocco, Ghana, Sudan ya Kusini, Madagascar na Senegal. TBS ilitangazwa mshindi tarehe 29 Mei mwaka huu na kukabidhiwa tuzo hiyo rasmi tarehe 11 mwezi wa 7. Pamoja na ushindi wa TBS, Tanzania iliwakilishwa vyema pamoja na kushinda pia mkurugenzi wetu, mkurugenzi Mohammed Enterprise Tanzania Limited, Mohamed Dewji alishinda Africa Business Leaders of the Year 2023. Ndugu Ali Edha Awadh, mkurugenzi mtendaji wa Lake Oil Group, alishinda Young African Energy Leader of the Year. Tanzania Portland Cement iliibuka mshindi wa pili kama African Company of the Year 2023. Mheshimiwa Waziri, naona kwa maneno haya machache, naomba kwanza nikukabidhi ile awadi. Hii ndio awadi tuliopewa kutuonyesha kama sisi ndio.
Asante. Hongera Profesa.
Asante, nashukuru.